Jambo na karibu mtazamaji kutoka Soweto hapa jijini Mbeya tunaporekodi matangazo haya, ninakuletea taarifa rasmi ya Adam, shabiki mkubwa wa Mbeya City FC ambaye anaelekea kumaliza ndoto yake ya kuunda ndege aina ya helikopta. Ndege hiyo inayopewa nguvu na injini ya Toyota aina ya 3S imeunganishwa na gearbox ya spidi 5. Gearbox hii pamoja na injini alizitoa katika gari yake aina ya Toyota Ipsum. Muunganiko huo wa injini ya 3S pamoja na gearbox yake ambayo pia imeunganishwa na difu ya gari hiyo ndivyo vinavyofanya ndege hii iweze kuzungusha mabawa yake. Mwandishi wa makala haya Jirani Mtembezi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona niko ndani ya chombo kifaa kipya kabisa ambaye kimefanyiwa ubunifu na kijana Adam Nazareno Kinyekile. Kwanza hongera sana kwa ubunifu huu.
Asante, nashukuru sana.
Hebu tueleze sasa kifaa hiki umeweka injini ya namna gani?
Kifaa hiki nimeweka injini ya gari aina ya Toyota Ipsum na kama inavyoonekana hapa ina mfumo mzima wa gari, haina mfumo wa helikopta. Na mfumo huu unaoonekana hapa ni mfumo ambao nimeubuni mimi mwenyewe, hauna uhusiano na mfumo mwingine wote wa mtu au wa kuiga. Kimechukua takriban muda wa miezi 6, lakini miezi ambayo nimeweza kufanya kazi hadi kufikia hatua hii ni miezi 4. Nimeianza tarehe 11 mwezi huu wa kwanza 2016 na mpaka kufikia sasa hivi nimefikia hatua hii, lakini bado naendelea na maboresho mengine.
Bwana Adam anayemiliki gereji yake ya Adam Auto Garage iliyopo Tunduma, takriban kilomita 100 toka Mbeya mjini, ni fundi mbobezi na mgunduzi, na pia amekwisha gundua vitu vingi zaidi ya hii ndege.
Kabla ya kupata wazo wa kutengeneza kifaa hiki, nimewahi kutengeneza kitu kingine kinaitwa mobile garage, yani garage ambayo inatembea. Garage ambayo yenyewe nimeitengeneza ina kila kitu, inachomelea vyuma, yani kuna huduma ya kuchomelea vyuma vya aina zote, kuna huduma za upepo, kuna huduma za gesi, huduma za kuchaji betri za magari, huduma za kuchaji simu, yani huduma zote, kukata vyuma, kufanya nini, kila kitu, lakini yenyewe inatembea. Kwa hiyo naweza kumfikia mteja mahali popote ambapo amepata shida, naweza kumkaribia lile eneo na nikamfanyia shughuli zake pale pale. Kwa sababu kwa nini nilitengeneza ile kitu? Ni kwa sababu nilikuta kuna baadhi ya wateja wanapata matatizo maeneo ambayo hayana msaada. Kwa hiyo mimi kama fundi, mimi kama mbunifu nilikuwa nawaza watu nitaweza kuwasaidia namna gani. Unakuta kuna muda fulani pale mahali ambapo ameharibikiwa kile chombo chake, labda kuja kukibeba kwa winch ni gharama kubwa. Kwa hiyo badala yake ananipigia simu mimi na kwenda kumrekebishia pale pale alipopata tatizo.
Ndoto hii ambayo imehusisha masaa mengi ya kutafakari na uchunguzi, pia ilihusisha wataalam kutoka chuo cha sayansi hapa jijini Mbeya. Lakini pia mwandishi wa makala haya alipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mafundi ambao wanafanya nao kazi katika gereji hiyo.
Mpaka kufikia hatua hii nilipofikia hapa, kuna wataalamu ambao nimeshirikiana nao ambao walinisaidia, watu wa MUST, chuo cha sayansi Mbeya pale. Nawashukuru kwa sababu kuna sehemu ambapo nasema kama ilikuwa ikitaka kunyanyuka na ilikuwa inakosa uelekeo, yani ilikuwa haieleweki inataka kwenda wapi. Ilikuwa inaweza kuelekea upande wote, ikitaka tu kwa challenge kidogo inaanza kuzunguka kama pia. Kwa hiyo nilipata ushauri wa watu, nikawatafuta watu wa MUST Mbeya. Nashukuru Mungu walifika hapa, walikuja wakanishauri, wakanielekeza ambavyo mapungufu ambayo nilikuwa nimekosea, na wakajaribu kucheki bodi nzima nilivyoitengeneza na uzito wa injini na kazi ambayo nataka kuifanyia, wakajiridhisha wakaona kwamba iko vizuri. Vitu hivi vinavyoonekana hapa ndivyo vinavyotumika kuifanya helikopta hizo kufanya kazi. Kitu cha kwanza, kuna hii sehemu ya funguo. Hii sehemu ndio sehemu ambayo tunatumia kuiwasha helikopta yetu ili iweze kuwa on. Lakini pia ukiacha eneo hili hapa kuna dashboard hapa. Kuna hii saa hapa. Hii saa ile kazi yake ni kusoma mafuta yaliyomo ndani ya helikopta yetu, kama tuna mafuta kiasi gani. Lakini pia ina eneo la kusoma, je, injini yangu sasa hivi ina joto kiasi gani? Je, imezidiwa au iko kawaida? Lakini pia ina sehemu za kusoma oili, mafuta, oili kama inatembea vizuri. Ina sehemu mbalimbali, na sehemu za kusoma hizi sehemu za kusoma speed na sehemu za RPM kuangalia je, sasa hivi nimevuta accelerator yangu inasoma kiasi gani. Lakini pia tukiacha hapo, kuna kitu hapa kinaitwa gear lever. Huu ni mfumo wa gia wa hii helikopta. Huu ni mfumo wa gia, kwa hiyo ina gia tano. Kuna gia kama kawaida, unaingiza gia kama gari tu, kama kawaida, kama nilivyosema mara kwanza kwamba helikopta hii ina mfumo wa gari. Kwa hiyo hizi ni gia kama kawaida, na Hapa kuna peda. Peda hii ni kwa ajili ni clutch. Kwa hiyo unapokuwa unakanyaga clutch ndipo unapoingiza gia. Ni mfumo vile vile kama gari. Lakini pia kuna kitu kingine kinafanya kiko hapa. Hiki kifaa nimekitumia kama accelerator. Accelerator hii unapokuwa unaongeza kuvuta hivi, maana unaongeza speed ya ile panga kule juu. Unazidi kuongeza speed ya ile panga. Unazidi kushuka chini ndivyo ile speed ya panga inavyozidi kwenda kule juu. Na kuna kifaa kingine kiko hapa. Hiki kifaa chenye kazi yake ni helikopta kisha kuwa zile panga zimepata speed ya kutosha, ambapo unajua sasa kwamba kwa sababu zile panga zikishakolea vizuri kabisa kama inaweza sasa kuruka, ile helikopta yangu huwa ina kawaida kuanza kuelea chini. Huwa inaanza kupoteza uelekeo. Kwa hapa naamini sasa kwamba inaanza kuzunguka zunguka kupoteza uelekeo, naamini sasa muda huu ni muda mwafaka wa kuweza kuinyanyua. Ndipo hii inafanya kazi sasa kugeuza zile panga juu ili ziweze kuchota upepo sasa, kuchezesha zile panga. Kwa hiyo hii nikivuta hivi na maana na zile panga ziko spidi kali, ndipo napoweza sasa kuzigeuza zile panga ili ziweze kuinyanyua helikopta, kufua upepo kwa kasi ili iweze kunyanyuka helikopta yangu kupanda juu.
Kwa jina naitwa Frank Komba, ni kijana wa Adam. Nimependezwa sana na kazi yake na nimefurahi sana kuona kitu kama hiki, na imani sisi pia vijana tutaweza kufanya kitu kikubwa.
Kwa kuona tumetengeneza hii kifaa, ila tunaomba serikali tupe eneo kubwa na itusaidie kimawazo na kimchango wao, kama tuweze kubuni zaidi ya kitu kama hiki.
Mimi ushauri wangu tu watu angalie pia serikali kama sisi. Na mimi nafurahi kuona vijana wenzetu wakikusanyika kama hivi, tukifikiria vitu kama hivi. Kwa hiyo kifupi mimi nafurahi.
Baada ya maelezo yote na kujifunza namna na jinsi alivyofanya mpaka kuunda ndege hii, mwandishi wa makala haya Jirani Mtembezi alipata nafasi ya kupaa na rubani.
Nazungusha panga au kama nilivyosema, hapa ni clutch. Umeona? Kwa unakanyaga clutch kama kawaida, unakuja unaingiza gia kama kawaida. Umeona? Kwa hapa nakuwa naongeza moto hapa. Umeona? Angalia huko. Umeona?
Kwa hapo kileta
Naogopa. Umeona? Kama sijaongeza moto bado.
Ah, bado hujaongeza moto.
Hapa bado ipo kawaida.
Ah. Hii ndio tunakwenda tafuta Pemba hiyo. Mara Songwe hii hapa. Hatari sana.
Hapo nikiongeza ile namba 2 tu kidogo.
Hamna honi wala nini.
Kama hapo ulivyoona ni kwamba hii speed niliyoweka hapa ni ndogo sana. Ni speed ndogo sana, yani ni ndogo mno.
Ni spidi ngapi bwana Adam? Naona hapa.
Yaani ni gia namba 1 alafu ni speed ambayo nimeweka ni ndogo sana. Kwa hiyo endapo nitaongeza gia labda nifike niende 2, niende 3, niende 4. Alafu baadaye nikaja nikachezesha hii panga. Hii ndio inayo select zile panga kule juu.
Aha.
Kwa hiyo nitakapovuta hii panga hivi, maana tayari hii helikopta yangu inaweza kufanya nini?
Paje.
Kuachia hapa ardhi ilipo na kuanza kunyanyuka juu.
Naam, mpenzi mtazamaji, sasa tunakwenda kuangalia mfumo mzima wa hiki chombo. Tunakwenda kujua injini ipo wapi na kwa nini ipo maeneo haya. Adam, hapa umesema ipo injini. Kwa nini ipo maeneo haya?
Engine nimeweka hapa ndipo ambapo sehemu ambapo nilichagua iwepo. Kama inavyoonekana hapa, hii ni engine ya gari, lakini pia ukitizama vizuri pale pana mfumo wa gia ambapo ndio zile pale unaona ukichezesha hapa unazipata gia pale chini. Kwa hiyo mfumo wa gia uko pale, kuna engine, kuna mfumo wa gia, lakini pia kuna mfumo wa shaft ambao wenyewe ni umeelekezwa, lakini baadaye nimekwenda kuupindisha kwa ajili ya kwenda kuzungusha ile panga kule juu. Ndio.
Vipi labda upande wa betri, rejeta, sijui vitu vipo wapi?
Rejeta iko hapa mbele kama inavyoonekana. Hii ni rejeta, ni rejeta kubwa sana. Iko hapa, lakini hapa chini pia pana njia ya kupitisha hewa kwa ajili ya mfumo mzima wa upozaji wa injini na mfumo mzima wa upozaji wa rejeta. Na pia kuna mfumo wa system ya betri. Mfumo wa system ya betri uko hapa. Unaweza kuiona pale kuna mfumo wa system ya betri, lakini pia kuna mfumo mzima wa fuse. Kwa hiyo nilianza na flame, baada ya kumaliza flame yote, baadaye nikaja na hizi bati nje, bati ambazo ni nyepesi, ni bati za aluminium nyepesi kabisa. Lakini pia baadaye nilipomaliza hapo nikaja kwenye mfumo wa ndani sasa, kama inavyoonekana ndani, nikaanza kuweka harufu ndani humo ili iweze kuwa vizuri. Na baada ya hapo kuna mfumo mwingine kama unavyoonekana kule, ni mfumo wa ulifuatia mfumo wa system ya ile panga ya nyuma ili iweze kuzunguka, kwa sababu ile panga kulikuwa kuna mambo mawili ambayo nilikuwa nayafanya. Engine hii ni moja kama nilivyosema, ina engine na engine moja. Lakini sasa kuna sehemu ambapo ndo palihitaji akili sana kwamba panga hii izunguke, lakini ile iwe na spidi zaidi kuliko hii, kwa sababu ile ndio inayofanya hii, inayo control ile helicopter iweze kukaa sawa. Kwa hiyo niliumiza kichwa kwamba engine iwe moja lakini iwe na mizunguko miwili tofauti. Hizi panga zinapokuwa zimezunguka kwa spidi kali sana, zina rotation imekuwa ni kubwa, ambapo yani hizi panga huwezi kujua kama zipo ngapi wala huwezi kuhesabu. Ndipo pale ndani pana gia ambayo inaifanya hii panga icheze hivi. Kwa hiyo panga inakuwa inacheza namna hii. Umeona? Kwa hiyo ule ikishakuwa imezunguka sana hii panga ndani kule nikiselect, hii panga inacheza namna hii. Ikicheza cheza namna hii, ina maana inachukua kasi sasa kwanza kunyanyuka juu.
Klabu ya Mbeya City FC kwa kutambua mchango na ndoto ya Bwana Adam akiwa kama shabiki wake, mtendaji mkuu wa klabu hiyo Emmanuel Kimbe alituma ujumbe wa zawadi ya jezi ya klabu ya Mbeya City FC ambayo Adam aliipokea kwa furaha.
Una lipi sasa la kuambia wanambeya wote na Watanzania wanaokutazama muda huu hapa?
Asante kwa kweli, na furaha sana kwanza kusikia wadau wa Mbeya City na uongozi mzima kwa kunijali, kwa sababu toka nimeanza shughuli zangu za ubunifu kiukweli sijawahi kupokea zawadi aina yoyote zaidi ya zawadi hii. Kwa kweli nawashukuru na naomba muendelee kuwa na moyo huo. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka katika mji mdogo wa Tunduma, ni mimi Jirani Mtembezi.
Naam, ni Jirani Mtembezi huyo na makala ya Adam na uvumbuzi wa ndege yake. Mamlaka husika mpaka sasa zimemshauri Adam asirushe ndege hiyo angani mpaka hapo atakapokaa na kushauriana na kuzingatia weledi katika taaluma ya ujenzi wa ndege hiyo. Kutoka katika studio za Native Films na kurekodi matangazo haya, mimi ni Shamjanja.